Kwingineko, wakazi wa kijiji kimoja katika kaunti ya Bomet wanaishi kwa hofu baada ya mtu mmoja kuvamiwa usiku wa kuamkia leo na kiumbe kisichojulikana na kuachwa na majeraha mwilini. Ilichukua juhudi za maafisa wa polisi kuingilia kati kutuliza ghadhabu za wakazi. Martin Kosgei anafuatilia taarifa hiyo kwa kina na anaungana nasi hivi sasa kutoka Bomet. Hujambo Kosgei, labda unaweza kutueleza haya ni mazingaumbwe ya aina gani katika kaunti ya Bomet?
Naam, shukran sana Mashirima. Kwa sasa hali ya kawaida imeanza kurejea hapa mjini Bomet. Hiyo ni baada ya jamaa moja usiku wa kuamkia leo kupatikana na majeraha kabla ya kuokolewa na kukimbizwa katika hospitali ya Tenwek. Inakisiwa kwamba mwendo wa saa 3 usiku jamaa huyo aliweza kupatikana na majirani baada yake kupiga nduru, na hivyo basi akapatikana akiwa na majeraha. Kwa sasa bado haijabainika wazi hasa ni nini iliweza kumvamia jamaa huyo, wenyeji wakidai kwamba si tukio ya kwanza kufanyika, ikiwa ni tukio ya tatu. Miezi 3-4 zilizopita ni kwamba watu wawili hapo awali waliweza kuvamiwa na maumbile isiyofahamika, na hivyo basi usiku kwa kuamkia leo ni kwamba huyo jamaa mwingine aliweza kuvamiwa, na hivyo basi duru na hali ya taharuki ilitanda mjini Bomet usiku wa kuamkia leo, ambayo ilichukua juhudi ya maafisa wa polisi kuingilia kati na kuweza kuwatawanya wenyeji. Hebu tusikie wakazi hapa walikuwa na yapi ya kusema kutokana na tukio hili ya usiku wa kuamkia leo.
Sasa hii ni kisa yenye hata imetuchanganya sisi wote. Hatujui kama ni mnyama, kwa sababu tulikuwa tunaona kama ingekuwa ni mnyama haiwezi ikamvulia mtu nguo, na vile imemuuma haiwezi ikangoja saa ile kama ni mnyama, haiwezi ikangoja saa ile watu wawako ndio imwataka.
Kulingana vile naona hii si umbwa, useme ni umbwa, sababu hii inatoa nguo.
Kala nao
Sasa nataka tu serikali tu atusaidie hapa, ha? Tusaidie hapa kuchunguza kabisa, sababu hapo tutakuwa na uoga sana, ha?
Hii ni kama juu bahali alikuliwa huyu jamaa ni the same na yule jamaa wa watu wawili alikuliwa juzi huko. Sasa hatujui ni nini, ni mnyama, ni kama mnyama, lakini hatujua ni nini sasa.
ni sauti za wakazi kutoka Bomet wakisimulia jinsi jamaa huyo aliweza kuvamia usiku kwa kuamkia leo. Na kwa muda wote kutoka sasa ni kwamba tayari wale viongozi wa serikali kiongozwa na kamishna wa kaunti ya Bomet Geoffrey Omoding pamoja na gavana wa Bomet Hilary Barchok wameweza kumtembelea jamaa huyu ambaye kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Tenwek, na kwa muda mfupi kutoka sasa watakuwa wanahutubia wanahabari kuhakikisha kwamba ni hatua gani sasa watachukua kwenda mbele ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama imeimarishwa.